Jambo la kwanza, kuokoka ni kufanyika kiumbe kipya.
The first thing, salvation, being saved, is becoming a new creature.
Kuokoka ni kufanyika kiumbe kipya.
Being saved is becoming a new creature.
Unaposema kiumbe kipya, maana yake namna yako ya kufikiri inabadilika,
When we say new creature, means your thinking, mentality changes.
namna yako ya kuona mambo inabadilika, maisha, mfumo wako wa kuishi unabadilika.
Your life changes.
Wokovu sio dini mpya,
Salvation is not a new religion.
wala wokovu sio dhehebu jipya. Wokovu ni kuwa na maisha mapya. So you have to be checking every now and then, maisha yangu ni mapya au bado? Kuokoka ni kuwa kiumbe kipya chenye sura ya Mungu, chenye tabia ya mbinguni.
The first thing you have to know is to be a new creature with God's image, with heaven's characteristics.
Usituambie umeokoka hata mpagani akiwa anasema na fulani ameokoka, na fulani kama naye ameokoka, basi wokovu hapana umekuwa rahisi kipindi hiki. Lazima ubadilike. Kuna kitu nakiita metamorphosis.
You must change. There is a thing we call morphosis.
Mliosoma jiografia mnafahamu miamba inabadilika toka aina moja ya mwamba kwenda aina nyingine ya mwamba. So you can have igneous rocks, you can have metamorphosis rocks, you can have sedimentary rocks. Miamba ikiundergo metamorphosis under high temperature and pressure.
They change and become another rock.
Kwa ni mabadiliko ya kiroho, wokovu ni kufanyika kiumbe kipya.
A spiritual life
Sometimes under high temperature and pressure you metamorphose.
change.
Unayeyuka, maisha yako yanabadilika. Na kuna tabia lazima zikubali kufa ndani.
They should die.
Hauwezi ukabaki na tabia zile zile mtu wa zamani.
You can't be saved and remain the same.
Lazima kuna vitu ndani vitakufa. Salvation means death.
Inside of you should be dead.
Wokovu manake ni kifo kinahusika.
Salvation means death.
Kwa tabia za mwili lazima zife. Kwa kama ukija kwenye wokovu usibadilike, ulichokibadilisha ni dini, maisha yako hayajabadilika. Namba mbili, wokovu ni mahusiano.
The
Biblia inasema Yohana 1:12.
Bible says in John chapter 1, verse 12,
Anasema waliozaliwa sio kwa mapenzi ya damu wala nyama, bali kwa mapenzi ya Mungu. Ukisha okoka umezaliwa upya, unakuwa ni mtoto wa Mungu. Bali wote aliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
but as many as received him, to them gave the power to become the sons of God, even to them that believe on his name.
Kwa wokovu ni mahusiano,
So salvation is a relationship.
mahusiano na Mungu.
Relationship with God.
Kwa baada ya kuwa umeokoka, struggle.
After being saved, pambana.
Mtu aliyeokoka jambo la kwanza analojali, anajali mahusiano na Mungu zaidi ya chochote.
A person who is saved more than business, because salvation is personal relationship with God.
Kwa sababu wokovu ni mahusiano binafsi. Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Wokovu ni mahusiano.
Salvation is a relationship.
Lazima utengeneze mahusiano na Mungu.
You must create a relationship with God.
Na mahusiano yanatengenezwa.
And the relationship is made.
Na mahusiano yanaharibika.
Relationship can be destroyed.
Mahusiano na Mungu yanatengenezwa kwa njia ya maombi, kwa njia ya ibada, kwa njia ya ushirika.
The relationship with God are made through prayers.
Kwa lazima utengeneze mahusiano na Mungu. Swala la mahusiano na Mungu ni swala la maamuzi binafsi.
With God.
Unaweza ukaamua kusema jambo hili sitagusa kwa kuwa nimeokoka.
You can decide that I won't touch this because I am saved.
I won't touch this because I'm born again.
Siwezi kushika hiki kwa sababu nimeokoka.
Hata ukiwa ofisini naambia I cannot touch this because I'm born again. Mimi nikiwa shule ya msingi tulikuwa tuna headmaster mmoja anavuta sigara.
When I was in primary, we had a headmaster who smoked cigarettes.
Yaani mpaka na sigara hapa zimeisha Korea hapa.
He was addicted.
Ukitembea nyuma yake tu unaweza kaangua kwa sababu ya sigara. Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Na alikuwa anaita wanafunzi ndio anawaagiza sigara. Shule yetu ilikuwa mbali kidogo na mji center. Kwa muda wa kipindi anakuita na anamwambia fulani njoo.
And sent him to buy for him cigarettes. So during lessons, bicycle,
Alikuwa na baiskeli ya Phoenix. Anakuambia kimbia center nitafutie sigara. Na wewe umeokoka.
buy some cigarettes with him.
Ndio umeitwa sasa. Na mkuu wa shule anakuambia please chukua baiskeli kimbia niletee sigara mbili kwanza hapo.
And the head teacher sent you to go bring for him cigarettes.
Hayo umeona unasema samahani mwalimu nimeokoka, au utasema ndio mkuu.
And go
Tumeokoka. Wengine tumeokoka kwenye familia za walevi. Mimi wakati naokoka nyumbani tulikuwa tunatengeneza pombe za kienyeji.
families, alcohol,
Tulikuwa tunabeba zile ndizi kali kwenda kutengeneza pombe. Moja nikabebeshwa ndizi za kienyeji zile zikanizidia nguvu.
to make alcohol. That they are heavy.
Nilikuwa na mama yangu. Nikamwambia mama naona njia imepotea.
I told Mom,
Imekuwa ndogo sioni vizuri. Nimebebeshwa mzigo wa ndizi kali mpaka nimechoka. Haya tumeokoka sasa baada ya hapo.
the mother, to be saved.
Mama hajaokoka, baba hajaokoka.
My father was not saved.
Tuko shule ya msingi.
I was in primary.
Kaka yangu alikuwa anasoma sekondari na anategemea alipiwe ada.
My brother was in secondary. I was expecting to be paid off his fees.
Walikataa kumpa hela.
They refused to give, to pay for him.
Wanasema kama Huwezi ukashiriki kwenye hizi pombe
They said if you are not,
na hela ambayo inatoka kwenye pombe na yenyewe ni ya pombe, usichukue ada.
the man that we get from selling alcohol, don't take it.
Unanizidi nakwambia. Wakati huo na tulikuwa tuna majirani, tengeneza pombe nyumbani, wanachukua madumu ya pombe wanakupa, peleka kwa jirani. Huo ndio upendo. Na kwa jirani wakitengeneza wanachukua dumu wanawaambia peleka nyumbani kwenu.
And they take them to neighbors, to our home.
Akija mgeni nyumbani hamna soda. Mimi bahati nzuri nilikuwa last born.
Fortunately, I was the last born.
Kwa nilikuwa naonewa onewa huruma kidogo.
So they beat me.
Nilikuwa na dada yangu nafuatana naye.
I had a sister.
Huyo ndiye aliyekuwa anapigwa kila siku kama ngoma.
She was beaten up every day.
Fata pombe, nimeokoka.
And she was asked to go take alcohol. She said, I'm saved.
Hallelujah. Kwa hiyo ukiona mgeni amekuja nyumbani unatafuta namna ya kutoka kwenda kucheza mpira kidogo, unapotea.
So when you see a guest comes to visit you, we run away.
Usiagizwe pombe. Bwana asifiwe. Tena niseme wokovu ni mahusiano, na mahusiano yanalindwa.
The relationship are protected.
Kaka yangu akawa hapewi hela shule.
Being given because he refused alcohol.
Umekataa pombe, na pombe ndo inatengeneza hela. Kona hela ina pombe.
So even the man that comes from,
Nyumbani tulikuwa tuna shamba la tumbaku. Hallelujah.
we had a tobacco.
Hallelujah. Tulikuwa na shamba la tumbaku.
We had a tobacco farm.
Mzee wangu alikuwa amezungusha vizuri shamba la tumbaku.
My father had fenced it, that farm.
Kwa alikuwa analima.
So he was farming.
Baada ya hapo anavuna tumbaku, anaenda pale nyumbani anaanika jua, naona kwa macho yangu.
After that, he harvested that tobacco and bear it.
Bwana asifiwe. Mwambie Mungu, until when this life should proceed. Kitu Mungu alifanya, mzee wangu aliugua.
What God did to my father, my father got fall sick.
Alipougua akasikia amekuja Kakobe, anaombea watu wanapona.
He was praying for the sick people and they healed.
Akawa ana vitu vinatembea kwenye mgongo, vinatembea kwenye kiuno, vinatembea kwenye miguu. Aliposikia kwamba amekuja, akaenda kwenye mkutano wa Injili.
When he heard that Kakobe came, so he went to the crusade.
Baada ya parudi ameokoka, kawa na unafuu nyumbani angalau.
We had a relief.
Shamba la tumbaku mwisho. Mambo ya pombe akabaki kwa mbali kidogo, maana mama alikuwa hajaokoka bado.
He stopped.
Nataka niseme ni nini? Kuna watu walipa gharama kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya mahusiano na Mungu.
There are people who pay the price for the relationship with their God.
Kuna watu walifukuzwa nyumbani kwao kwa ajili ya wokovu.
There are people who were chased away from home because of salvation.
Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Kwa wokovu ni mahusiano, na mahusiano ni gharama.
So salvation is a relationship. And the relationship is costly.
Lazima uwe tayari.
You have to be ready.
Huduma sio mbadala wa mahusiano.
The ministry is not something that can destroy your relationship with God.
Wokovu ni mahusiano na Mungu, na ni mahusiano binafsi na Mungu.
Salvation is a personal relationship with God.
Mmoja ya watu walio wabaya duniani
Among the worst people,
ni mtu asiye na hofu ya Mungu.
the person who has no fear of God.
Mtu akishapoteza hofu ya Mungu, that person is a dead person.
When a person loses fear of God.
Namba 3,
Number 3,
wokovu ni maisha ya ufuasi
salvation is a life of fellowship and accepting to live and accepting to leave things behind.
na kukubali kuacha. Yohana 12:26, mtu akinitumikia na anifuate,
If anyone serves me, he must follow me, and where I am,
nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
there will be also.
Tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu.
If anyone serves me, the Father,
Mtu akinitumikia na anifuate.
if anyone serves me, he must follow me.
Kwa wokovu ni ufuasi.
So salvation is fellowship.
Kisha okoka, kuna mtu unamfuata,
When you are saved, there is a person you should follow, and that person is Jesus.
na huyo mtu anaitwa Yesu. Kitabu cha Korinto wa kwanza 11:1, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Salvation is fellowship. Follow me as I follow Jesus.
Paulo anasema mnifuate mimi kwa sababu na mimi namfuata Kristo.
Paul says, you follow me as I follow Jesus.
Kwa kwenye maisha ya wokovu hakikisha kuna mtu unamfuata,
In life of salvation, make sure there is a person that you follow, and that person should follow Jesus.
na huyo mtu lazima awe amemfuata Yesu. Haitoshi tu kumfuata mtu,
It is not enough just to follow a person.
hakikisha mtu unayemfuata hauna mashaka naye juu ya ufuasi wa Yesu.
Make sure that the person you're following, you have no doubt with him about following Jesus.
So salvation is all about followership.
Wokovu ni ufuasi.
Wewe unamfuata nani?
Who do you follow?
Wewe unamfuata nani?
Who do you follow?
Kwa sababu mtu unayemfuata
Because a person that you follow,
lazima atakuwa na impact kwenye maisha yako.
he must have impact in your life.
Kitabu cha Marko sura ya 10.
What will we gain?
Sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe.
We have left all things behind and follow you.
What shall we get?
Tutapata nini?
Kwa wokovu ni ufuasi.
So salvation is fellowship.
Na ufuasi lazima ukubali kuacha.
And fellowship, you must accept to leave things behind.
Hauwezi ukamfuata Yesu na mizigo ulionayo.
You can't follow Jesus with your burdens.
Lazima ukubali mizigo uiache.
You must accept to leave your burdens behind.
Kuokoka ni kufuata na kufuata ni kuacha baadhi ya mambo.
Being saved is to follow, and to follow is to accept to leave things behind.
Kwa make sure kuna mtu unamfuata.
Hakikisha there is a person that you follow.
Make sure kuna mtu umejiambatanisha naye.
Hakikisha you are abiding with a person.
Badala ya Paulo, this time around Mungu ameleta mtumishi, ameweka mchungaji.
Instead of Paul, now this time God has brought you pastor.
Hakikisha unamfuata mchungaji.
Make sure you follow your pastor.
Ikiwa umedhibitisha mchungaji anamfuata Kristo, jifunze kwa mchungaji.
Sure, if you are sure your pastor.
Learn from your pastor.
Jifunze kutoka kwa mchungaji wako.
Learn from your shepherd. Nilikuwa nauona moyo wa mchungaji anavyompenda Mungu.
Hallelujah. I saw my pastor's heart.
Nilikuwa naona mchungaji anavyopenda watu wanaishi mpaka kwa mchungaji.
I saw my pastor who loved people.
I was watching and learning my pastor.
Nilikuwa naangalia na kujifunza kwa pastor wangu.
Nilikuwa naona mchungaji anavyochukia dhambi vibaya mno.
I was seeing how the pastor was.
I was watching and learning.
Nilikuwa naangalia na kujifunza.
Nilikuwa naona mchungaji ambavyo hafanyi mchezo kwa habari ya wokovu.
I was watching. He had no jokes with the salvation.
I was watching and learning.
Nilikuwa naangalia na kujifunza.
Bwana asifiwe. Nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu. Hakikisha kuna mtu ambaye unajifunza kwake.
Make sure that you have someone who you learning.
Hakikisha there is someone whom you follow.
Hakikisha una mtu unayemfuata.
Hata mimi hapa nimeokoka lakini nimejitiisha chini ya mamlaka.
Even me here, I am a pastor, but I've submitted.
Mimi nakuchunga lakini kuna mahali nimejitiisha najifunza.
I've submitted somewhere and I'm learning.
Ninajua huyu anamfuata Kristo.
I know this one follows Jesus.
Na condition kabla ya kumfuata mtu.
I have conditions before following a person.
Usimfuate mtu kwa sababu ni wa dini ya nyumbani kwenu.
Don't just follow a person because you have the same religion.
Usimfuate mtu kwa sababu ni mchungaji wa dhehebu la nyumbani kwenu.
Don't.
Wokovu ni wanafunzi.
Number 4.
Wokovu ni wanafunzi. Discipleship, salvation is discipleship.
Salvation is discipleship.
Marko 11:26.
Salvation is discipleship.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia, ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapa Antiokia.
And when he had found him, he brought him unto Antioch. And it came to pass that a whole year they assembled themselves with the church and taught much people. And the disciples were called Christians first in Antioch.
Kwa mara ya kwanza neno Mkristo limetengenezwa Antiokia mahali hapa. Neno Kristo mara ya kwanza limeanzia Antiokia. Na hawa watu waliitwa wanafunzi.
And these people, they were called disciples.
Disciples.
Wanafunzi.
Bwana asifiwe. So when you are born again, you become a constant learner. Mathayo 11:28.
Matthew chapter 11.
Maisha ya wokovu ni maisha ya shule. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitapumzisha. 29. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mjifunze kwangu, jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
Take my yoke upon you and learn
Learn from me.
Learn from me.
Maisha ya wokovu ni maisha ya wanafunzi.
A life of salvation is a life of discipleship.
You will only graduate unapofika mbinguni.
Utahitimu pale utakapofika mbinguni.
Kwa na kama ni mwanafunzi, ujue mwanafunzi baada ya muda anapewa masomo na anapewa na mtihani. Mwanafunzi tegemea na mitihani itakuja.
You'll be tested. So expect it to be tested.
Kwa mitihani ikija utajifunza, ujue utafeli mitihani. Na ukifeli ujue hautapanda darasa au kidato. Kwa watu wengi hawajapanda kwenye maisha ya wokovu, sio kwa sababu hawajaokoka vizuri, ni kwa sababu wamekataa sifa ya wanafunzi.
For sure. Not because they are not saved well, because they have refused the character.
Hawataki kujifunza. Nilienda kanisa moja la dini.
I went to one church, religious church.
Nilikuwa Dar es Salaam na rafiki yangu bwana, siku moja
I was in Dar es Salaam with my friend.
tunafanya mitihani, kwa hiyo najiandaa niingie kwenye mtihani, nikaenda kanisa la karibu.
So we were about to start exams.
Nikaenda kwenye ile kanisa
We went to that church.
na mtumishi alikuwa kule mbele anafundisha.
And the servant was in front teaching.
Anafundisha vizuri.
He was teaching very good.
Anafundisha ujumbe mzuri kuhusu Yusufu.
He was teaching about a good message.
Anafundisha ujumbe mzuri kuhusu safari ya Israeli.
He was teaching about
I was having my diary noting, taking notes.
Nilikuwa na diary yangu nikichukua notes.
At my surprise, wakati ibada imeisha,
Kitu cha kushangaza, when the service was over,
then I got out.
niliinuka.
Kila anayetoka kanisani ameweka mikono mfukoni.
Whoever was getting out of the church was putting his hands in the pocket.
Biblia nyingine hapana Biblia. Hajanoti popote.
They
Mpaka rafiki yangu aliyenikaribisha hana daftari, hana diary, hana Biblia.
had no diaries, notebook, or Bible.
Alafu ujumbe mzuri umefundishwa madhabahuni.
And the good message was told from the altar.
Na wale watu wameandika wapi? Kosa kubwa kuwa umeokoka, hakuna mahali unaandika mafundisho.
Wrote. It is a very big mistake when you're saved and you have nowhere to write.
Jana usiku nikiwa nimekuja, Mungu akanikumbusha hii diary.
Yesterday at night,
Hii diary ya mwaka 2021.
God reminded me about this diary. This diary is from 2021.
Na Bwana akanifundisha somo moja nilifuatilia na ambayo alinifundisha mwaka 2021 nikaliandika humu. Kwa nikaanza kutafuta diary yangu iko wapi ya mwaka 2021.
I started to search for my diary since 2021.
Na mafundisho mpaka mwaka 2007 nayo.
I had someone there up to 2017, 28.
Mafundisho 2008 nayo. Mafundisho 2009 nayo, 10 nayo.
A student who does not take salary.
Mwanafunzi asiyeuliza swali,
A student who can't ask questions.
mwanafunzi asiyeuliza wenzake, mwanafunzi asiyefanya kazi ya nyumbani, who does not do the homework, mwanafunzi asiyefanya masahisho baada ya kukosea,
A student who can't ask from a friend. Student who can't do homework. A student who does not make correction
mwanafunzi anayepewa kazi ya nyumbani akajipiga tiki mwenyewe, akanunua red pen akajipiga tiki. Jua huyo mwanafunzi ni swala la muda tu, atafeli tu.
by himself. Know that student is a matter of time. He must fail.
Umenielewa? Bwana kanisani kuna kati wanakaga naangalia.
So even in church, I go and start looking.
Naangalia mtu serious kabisa amepiga na suti.
I look at person who was serious, wearing suit.
Alafu ana notebook ya shilingi 1000. Ana notebook ya shilingi 1000.
And he had a cheap notebook and write small handwriting, few words.
Alafu anaandika tumaneno tudogo tudogo. Anapiga na mwanga. Mwingine anakuja hata kalamu hana.
Another one comes with no pen.
Mwingine anashika simu hivi kama anaandika kwenye simu, kumbe anaona chat, anaangalia Facebook kuna nini.
Another one takes a phone,
Anaangalia na matokeo ya Brazil na Morocco yalikuwaje.
pretending as if she's taking notes.
Na man of the match alikuwa ni nani?
But while she's chatting, I say, Lord, tuhurumie, turehemu.
Have mercy upon us. What serious na wokovu na kujifunza. Saa ya ibada usimsemeshe. Mimi mwaka mmoja uishe na kuwa nishaandika diary hizi kama 4. Sometimes kimaliza ibada mimi natafuta muda kuwasikiliza watumishi wengine na mimi nijifunze.
And when the service is over, I just go and listen to other servants and take some notes.
I take notes. Kwa mwana wokovu ni wanafunzi.
So salvation is discipleship.
Na kazi ya mwanafunzi ni kujifunza.
And the duty of a disciple is to learn.
Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Kuja na kakaratasi, mwambie nichomolee karatasi humo.
Now one comes with a piece of paper.
Unamchomolea karatasi.
You give him a high paper.
Alafu ana nisaidie na kalamu.
And I ask you, please give me a pen.
Ujumbe wasoma hujui.
He doesn't know the message, the title.
Ukiitwa kwa boss kwenye vikao kazini, unaenda na diary inaeleweka diary, lakini kwa habari ya wokovu.
When you go to your office, you have a good diary. But about salvation, when you come to church,
Mwingine ni mwanafunzi ana countable kabisa.
others are students, they have counter books.
Lakini kanisani anakuja na kwenye counter book anachomoa karatasi moja hivi.
But when they come to church, they just take a piece of paper from that book and they come to church.
Anaikunja kunja, anaitia mfuko wa nyuma. Anakuja nayo. Alafu anaiandika, anaweza anaipoteza.
That paper, he or she can write on it.
Biblia inasema wekeni akiba ya maarifa.
The Bible says, puts
Mtu mwenye hekima anaweka akiba ya maarifa.
a wise man acts
Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo,
God that made the world and all things therein.
yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi,
Seeing that he is Lord of heavens and earth,
hakai katika hekalu lililojengwa kwa mikono.
dwelleth not in the temples made with hands.
Mstari wa 25.
Verse 25.
Wala hatumikiwi
Neither is worshipped with men's hands,
kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote,
as though he needs anything.
kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote.
For he gives to all lives and breath and all things.
Kwa mtumikie Mungu kwa hofu.
So serve God with fear.
Baada ya kuwa umeokoka, tafuta eneo la kutumika.
After being saved, find an area where you can serve God.
Tafuta jambo la kufanya kwenye nyumba ya Mungu na kwenye ufalme wa Mungu.
Find something that you can do in church.
Kama ni mwalimu, fundisha.
If you are a teacher, teach.
Kama ni mwinjilisti, hubiri.
If you are
An evangelist, just preach.
an evangelist, then preach.
Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Kama hata huduma tano hizo hazipo, basi kuwa shemasi.
If you are not in those five folds ministry, then be an usher.
Kama ushemasi umekushinda, fanya kazi yoyote.
And if You can't be an usher, do anything.
Lakini wokovu ni utumishi kwa nyumba ya Mungu.
But salvation is serving God in the house of the Lord.
Mtu aliyeokoka vizuri lazima ajue kwamba analazimika kumtumikia Mungu.
A person who is saved should know.
Na ndiyo maana baada ya kuokoka haufi, unabaki utumike.
That's why after being saved, you are not dead. You are here. So you have to serve.
Unajua mbinguni kuna watu ambao watakuwa hawana chochote.
In heaven, there are people who will have nothing.
Biblia inasema hazina ya mtu ilipo
The Bible says,
ndipo atakapokuwa yeye na roho yake.
the treasure of a person, well, unapoweka pesa zako,
Where you put your money, ndipo roho yako itakapokuwa pia.
that's where your heart will be.
So where do you put your money?
Unaweka wapi pesa zako?
Anasema wekeni hazina mbinguni, maana kula hakuna wezi, hakuna nondo na kutu waende kuharibu.
He said, I have problem.
Na shida yangu ni fungu la 10.
And my problem is tithing.
Nikipata hela sitoi fungu la 10,
When I get money, I don't give tithe.
naitumia.
I use it.
Na nikimaliza kuitumia hata ile akiba iliyobaki
And when I finish using it, even the saving that I have,
nauguza, napeleka hospitali. Hela naitumia hospitali kujitibia.
I use that money in the hospital.
Na baada ya hapo tena nikipona, na baada ya fungu la 10 sitoi tena, na ugua hela napeleka hospitali.
And after when I get here, I don't give tithe. I suffer, then I go to hospital.
Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Ambia nisaidie, maana sasa ni kifungo, it's now a bondage.
She told me, help me. Kwa maana ni kifungo sasa.
Bwana asifiwe.
Pray the Lord Jesus.
Kaomba naye nikamwambia anza kutoa fungu.
I prayed with her and tell her
Baada ya kuanza kutoa fungu kwa uaminifu.
and tell her to give her tithe.
Baada hapo akaelewa, ufahamu ukafunguka. Na kwambia hata akipata 500 anaiweka uaminifu.
I tell you, even if she gets 500, even if she gets 10,000,
Hata akipata 10,000. Mchungaji, nimetuma fungu la 10, naomba niombee kwenye
she will send the tithe and ask me to pray for her.
ujue na kutotoa fungu la 10 ni kifungo tu cha ufahamu.
You know, not giving tithe is a bondage.
Sio na yani kifungo tu kama vifungo vingine. Maana isionekane tunahitaji hela zako.
And because it is financial, so we can preach it more time so that you can think we want your money.
Baada akaniambia mchungaji, naona mambo yamekaa sawa sawa.
Then after she told me that I see now things are going well.
Na nataka nifungue biashara. Na uje uombee frame yangu.
I want to open to start a business.
Mambo yangu yamenyoka. Kamia sawa.
She asked me to go pray for her.
Sasa wewe leo unatoa,
When you now you give out,
kesho unapunguza nusu.
tomorrow you deduct.
Kesho kutwa unarukia mara moja.
Next time you skip.
Au baadaye unasema najaribu kutoa tena.
And then later on you say, I will give again.
Na hiyo unasema hili kanisa hapana, ngoja kuliwa na mchungaji wangu wa zamani.
And another time you say,
Nikiwa shule ya msingi, sasa hivi nitaituma kwa mchungaji wa shule ya msingi.
I had my old pastor, so I will give out this.
Ah!
So my old pastor.
Na kuna wachungaji ni wataalamu.
And there are pastors who are smart.
Haya, ngoja niache tu. Yala tu wachungaji. Nimesema hivi, hazina ya mtu ilipo ndipo mtumikie Mungu kwa nguvu, kwa uwezo, kwa akili na kwa mali. Serve God. Leo. Sio kuna ujenzi kanisani hapo. Njoo fanya kazi. Jenga. Hauna muda, toa hela. Hauna hela, toa hata maombi. Lakini by any means make sure unamtumikia Mungu.
Kwa namna yote hakikisha unamtumikia Mungu.
Biblia inasema
The Bible says,
mtu akinitumikia na nifuate, mimi nilipo ndipo na mtumishi wangu anapokuwa. Na mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Any man who serves God is honored by God. Unaelewa?
mtu yeyote anayemtumikia Mungu, Mungu anamheshimu.
Mungu lazima akuheshimu.
God must honor you.
Mungu lazima akulinde.
God must protect you.
Mungu lazima akutetee.
He should fight for you.
Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Tumikie Mungu.
Serve God.
Wokovu ni utumishi. Kusudi la kuwepo duniani kwa ajili ya kutumika.
Salvation is servanthood. Your purpose for you being here is to serve.
Tumika kana kwamba hauna muda mwingine wa kutumika.
Serve as if you have no any other time to serve.
Mimi nyingine namwambia Mungu, Mungu muda wote ambao ninao duniani nisaidie nikutumikie kwa uaminifu.
I always tell God, for the time I'm here,
Kuna watu wananiambia mtumishi unajitahidi unatumika, namwambia ni bado naona Bado sijafanya chochote. Natamani tumike, natamani tumike kiasi kwamba kama nisipokuwepo, nikienda mbele nimwambie Mungu, kazi unituma nitumike, nimeifanya nimemaliza. Yohana 9 anasema hivi, imetupata kuzifanya kazi yake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Night is coming when you won't be able to serve the master.